Niogope. Karibu hapo, njoo tuongee. Twa, najua umekuja kunitembelea. Nahitaji msaada wako.
Wewe ni nani? Na umenijuaje mimi jina langu?
Mimi Mjaka, rafiki yako Mjaka. Naomba msaada wako.
Sawa. Nimeshakukumbuka Mjaka. Natamani sana nikusaidie. Na wewe ulishakufa zamani, nakusaidiaje mimi?
Najua unaweza kunisaidia. Nisaidie.
Vijiji vingi lakini kibala, hadi watu wake wanakosa mpaka la. Amani hakuna kabisa, imepotea kijijini. Oya.
Habari ya wakati huu kaka?
Safi, hali vipi?
Salama kabisa.
Safi, kwema? Safi, karibuni.
Ah, asante. Kaka, vipi? Fresh kabisa. Samahani bwana. Unajua tumefika hapa kwa ajili ya kuangalia usafiri wa kuelekea ng'ambo hapo Mgongo. Lakini tumefika pale beach kabisa ni kama vile hakuna kinachoendelea. Sasa vipi kuhusu utaratibu wa usafiri?
Ah, mlikuwa mnataka kwenda ng'ambo yani Mgongo?
Eh, ndio.
Usafiri upo, ila mara nyingi unakuwa siku moja inakuwa ni mara mbili tu kwa usafiri wake, ambaye ni asubuhi na jioni. Asubuhi ulisha kwenda, uliobakia ni wa jioni.
Kwani Azim, hatujafika bado?
Eh, bado. Hapa tunatakiwa kuvuka pande boti ndio tuelekee huko Mgongo kwenye project mzima. Target yetu iko hapa.
Yaani tutoke hapa tuvuke tena maji twende huko. Mimi siwezi kwenda. Yaani siende kabisa.
Sijawahi kuvuka maji. Huko mimi siwezi kwenda kabisa. Kwanza umenitembeza umbali mrefu. Tumetoka huko tulikotoka kote mpaka hapa. Bado tuendelee na safari nyingine. Mimi huko siwezi kwenda kabisa.
Lakini huko ndo kwenye kila kitu.
Kwanza koo langu limekauka. Nataka maji.
Kaka, wapi tunaweza tukapata maji?
Maji ni hapo tu nyuma mlikotoka huko bondeni, duka lipo.
Hapa.
Unaweza kupata maji.
Basi sawa, ngoja mimi nielekee kuchukua maji.
Noti inapotea mkononi, kinachochanganya alobeba umuoni.
Imepotea?
Ukipewa hela noti inapotea mkononi.
Usishangae, msistuke. Katika maajabu saba ya dunia, kijiji chetu kimebarikiwa kupata ajabu moja, ikiwemo ni hili la kupotea pesa mikononi mwa mtu.
Inawezekanaje hii?
Una pesa nyingine?
Ndio.
Toa.
Noti inapotea mkononi, kinachochanganya alobeba umuoni.
Imewezekana?
Ndio. Kwa mara ya pili.
Karibuni sana katika kijiji chetu cha Mbonde. Kwa hiyo kwa kuwa nyinyi ni wageni, basi msipatwe na mshangao sana.
Haya sio maajabu saba.
Karibuni sana.
Haya sio maajabu saba. Huu ni uchawi. Yaani yeye amechukua mara mbili mbele yangu naona. Huko tunakokwenda. Sasa sifikiri hapa umbali mrefu watu tumetoka wapi? Mimi naondoka. Yaani nimegairi naishia hapa.
Sasa unaondokaje eh? Eti kaka. Sasa unaondokaje wakati hatujaelewana bado? Eh? Sasa unaondokaje lakini sasa eti? Jamani majirani!